Kabla sijaanza kabisa Cheka Tu, kumbuka nilikuwa na struggles za kutafuta stage pia. Kwa hiyo mwisho wa siku hii hisia ya kwamba hii siku ingefika nilikuwa nayo kwa sababu nilikuwa najua kiu ya Watanzania wachekeshaji, lakini pia kiu ya Watanzania wachekeshwaji. So ile kiu ilikuwa inanionyesha kabisa ikiwepo platform proper ambayo inafanya vizuri, inafanya vitu ambavyo Watanzania wanavihitaji, definitely Watanzania wata turn up. Kwa hiyo hii turn up ya watu nili expect kwa sababu nilikuwa najua kiu ya Watanzania. Need, mimi kwangu ilikuwa ni uhitaji wa lazima kwamba with or without a sponsor I have to do this, kwa sababu nilikuwa najua tunachokihitaji Watanzania. So means ule uhitaji, the demand was too high kiasi cha kwamba nikaa nasema kwa nini tusubiri sponsor? Mimi naamini sponsors ni watu wazuri sana na watu ambao tunawahitaji kuliko maelezo, lakini without them pia tunaweza tukaonesha kwamba this is what we have kabla hawajaja. So nikaa naamini kabisa hii kadri tunavyozidi kwenda, hebu Watanzania wenyewe, mimi naamini na huwa nawaambia watu Cheka Tu imefanywa na Watanzania kwa sababu wanalipa tickets ndio tunaweza kulipia bidhaa za kuweza kufanyia Cheka Tu. So means Watanzania wamekuwa ready na survive yetu imekuwa hapo. Tumeweza kusurvive kwa sababu Watanzania wako ready kulipa ticket mapema, kununua ticket mapema ili tuweze sisi kuchukua zile hela tukaweza kulipia vitu na show ikafanyika. Hawa vijana ni moja ya watu ambao wengine ni watu ambao nimekutana nao before hata kabla sijaanzisha stage. Nimekuwa nikikutana nao katika kutafuta stage. Tumekuwa tunaenda sehemu moja, tunafanyiwa interview wote, tunatakiwa kuperform wote, lakini mwisho wa siku nilipoanzisha stage nikaona watu wa kwanza kabisa ni hao watu ambao nilikuwa natafuta nao stage, lakini wa pili ni wale ambao hatuwajui lakini wana vipaji vikubwa. So definitely mimi nilikuwa na share tu, nasema jamani, comedians wanaruhusiwa, it's an open stage, let everybody come, show your talent. Kama you are talented utapata nafasi ya kuperform kwa sababu it's an open stage. Kwa mwisho wa siku nikawa napata watu mmoja mmoja tu wanakuja, wanakuja wengi, lakini mwisho wa siku you can't really take all of them. Unakuta wa cream ile ya ambao wanaweza kufanya kweli stand up comedy ni wachache. So definitely wale watu ambao walikuwa hawajulikani kabisa ndo bahati nzuri au mbaya kwa Watanzania ambao walikuwa hawafahamu. Ni bahati mbaya sana kwao kwa sababu ni wana vipaji vikubwa sana, you can really tell. Yaani ukiangalia mwenyewe comedy na content wanaoitoa unasema walikuwa wapi na kwa nini kwa muda mrefu walikuwa hawajulikani. Lakini sio kosa lao na sio kosa la Watanzania, ni kosa la kwamba tulikuwa tujashtuka na kuwa na platform, tulikuwa tunatafuta stages. Yaani tunaenda Nairobi, tunaenda Uganda, tunaenda South Africa, tunaenda kote huko kutafuta tu stage. Kumbe tulikuwa tunatakiwa tushtuke, tutengeneze stage nyumbani afu tuone vipaji vilivyopo. Vipaji ni vingi na bado hata hatujafikia robo ya vipaji. Sio kweli, kwa sababu sio kila anayeweza kuchekesha Instagram anaweza kufanya stand up comedy, kwa sababu Instagram ni scripted. Scripted kwa maana ya kwamba scripted and recorded and edited. Yaani ukirekodi, ukaedit, ukarudia, ukaona haichekeshi, unarudia tena. Lakini mwisho wa siku stand up comedy ni kwamba unaandika, lakini unapoenda kutoa pale there's no editing. Yaani ukitoa umetoa, wameelewa wameelewa, hawajaelewa hawajaelewa. So with Instagram unaweza ukarepeat ukafanya mpaka kile ambacho ulikuwa unakitafuta watu wacheke ukakipata, kwa sababu unaweza ukashare na watu kabla ya kukishare na watu wote, baadhi ya watu mkadiscuss. Kwa stand up comedy ni tofauti, lakini kwa asilimia kubwa watu wanaoandika content Instagram, unique content, achana watu ambao wanatumia trending issue kuchekesha. Watu wanaoandika original content Instagram wanaweza kufanya stand up comedy. Nimeangalia akina Jaymont, akina Beneficial, original content wanaandika hata Instagram ukiangalia wanaandika original content. Ndio wanakuwa sometime wana trending issues, lakini most of the time wanafanya original content kiasi cha kwamba ukiwaleta kwenye stand up comedy ni rahisi kuswitch. Unamfundisha tu zile basics, kwa hiyo anakuwa na mwepesi sana kuswitch na akafanya. Tumeona akina Jaymont ametoka kwenye Instagram lakini bado stand up comedy anafanya vizuri. Ukiangalia mtu kama Beneficial anafanya vizuri sana, ni kwa sababu ana original content. Kikubwa ni original content hata Instagram kwenyewe kule. Kama huna original content unaonekana we mzushi tu. Wewe unasubiria issue nani ya post issue huko ndo utoe huko utanie uonekane we ni mchekeshaji. No, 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 no. Mwisho wa siku hata Instagram original content inahitajika. Naona hata mashabiki wa Instagram nao wanashtuka siku hizi. Ambao wana original content wanaonekana kama huyu anatuibia. Show kubwa ya mwaka huu ilikuwa ni mwezi wa 8. Kwa huku siwezi kupima show ipi ilikuwa kubwa, labda content wise. Turn up ya watu imekuwa ikikua every day. Mpaka show ya mwisho turn up ya watu ilikuwa ni kubwa zaidi ya show zilizopita. Lakini ya mwezi wa 8 content wise ilikuwa ni balaa. Yaani ni show ambayo mimi natamani mtu yote ambaye ataangalia hii interview arudi akaangalie kidogo ile content YouTube. I say ni kubwa kubwa sana, ambayo Mi nadhani ile content ingetukuta Mlimani City kipindi kile, sasa hivi tungeitafuta stadium. Lakini kwa vile ilitukuta tukiwa kule, ndio maana tumekuja Mlimani City. Mi naamini hapa itakuwa kubwa zaidi. Impact ya Cheka Tu imekuwa kubwa, impact yake ni nzuri. Mi naongelea sana positive impact kwa sababu kuna watu ambao tunapata feedback zao, hasa fans wanaokuja kwenye Cheka Tu, we get a positive result. Yaani kwamba mtu alikuwa aamini kama kunaweza kukawa kuna stand up comedy kama ile Tanzania. Alivyokuja akapata results nzuri za watu wanachekesha, content ni clean, wazazi wana recommend watoto, watoto wana recommend wazazi. Kwa hiyo ni mimi kwangu hiyo ni positive impact kwa sababu tumeweza kufikia jamii ambayo kwa muda mrefu ilikuwa inatengwa kwenye swala la stand up comedy. So most definitely tunapoendelea itakuwa ni family content ambayo every family will be engaged, kwa sababu kila familia nadhani inahitaji kucheka. Hamna familia ambayo inaamka asubuhi inasema leo tutalia mpaka kitaeleweka. Ila kuna familia ambayo inaamka asubuhi inasema leo tutafight mpaka tuwe na furaha. So furaha ndio kitu ambacho kinatafutwa katika kila familia, ambacho kwa in a very short time tumeweza kuzimeet baadhi ya family and we are heading to more families here. Huo muda haukosekani. Kama hujawahi kupitia huo muda, ina maana hujawahi kupitia kitu kikubwa. Every time you do something big, lazima kuna muda ambao unasema no, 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 I can't do it. Lakini kinachoweza kukuboost ni ile vision ulionayo kwamba the picture I have is bigger than this. Hii ni njia ya kwenda kwenye ile picha kubwa. So most definitely pale nilipokuwa na feel kwamba no, I can't do it. Nakumbuka ni show ya mwezi wa 8 ambao ndio ilikuwa show ya kwanza kushuka venue ya watu 1000 plus. Ilikuwa ile ndio show ambayo nilisema mimi, no, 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 no. Labda tu either nirudi kwenye venue ndogo au niachane na hii issue. Yaani hii issue haiwezekani. Lakini spirit ile, kuna kitu kinakuremind ukiwa peke yako, self motivation. Unakuwa motivated, unasema tu, mimi mbona natamani kwenda stadium, sasa hiki kivenue cha watu 1000 inakuwaje? Niki give up. Kwa hiyo unajikuta mwenyewe unajimotivate, alafu unaanza kumove taratibu, mwisho wa siku ikisha happen umemaliza, unasema da, sasa nitaka ku give up nini? Kwa hiyo hicho kitu kinatokea mara kwa mara, especially when you are preparing a show like this. Yaani ukikuta muda kama huu, ile homa ile ya kwamba watu watajaa mlimani, watu watakuja maelfu ya watu, alafu pia ukiangalia mtonyo hakuna. Yaani unakuta kuna kamoyo fulani kasema kwa nini si achane na hii issue nikatafuta tu kitu ambacho cha kawaida kinaweza kapush maisha akaenda kwa mbongo. Unajua mbongo anapenda vitu vya kawaida. Hata kwenye kulipa wanataka kiingilio cha kawaida, wanakuambia mwananchi wa kawaida ataingia. Kwa hiyo vile vya kawaida tu unajikuta unatamani kuvifanya, lakini mwisho wa siku we are not meant to do normal things. Yaani sio Mtanzania ana spirit ya kufanya vitu vikubwa, and I believe kwa Cheka Tu ni moja ya kitu kikubwa ambacho tumeamua kukifanya, na without giving up tutafika hapo kwenye ukubwa. Kikubwa ni kwamba mwakani Cheka Tu inakuwa sasa stage ya pili ya kutoka stage ya uanzishaji, initial stage, ambayo tulikuwa tunasema kwamba sasa tuna build platform ambayo Watanzania wataiamini, ya wataamini comedians waliopo, lakini stage ya pili sasa ni kuipeleka hii platform kwa watu, ambao njia mbili tunaamua kuzitumia, social media ya kwanza, lakini pia tunaingia kwenye TV. So mimi naamini kabisa Mtanzania ambaye ana hamu na kuiona Cheka Tu yuko mikoani, yuko wapi, kabla hatujaja mikoani physically, tunakuja kupitia njia ya media. Kwa hiyo definitely mwakani tutakuwa kwenye TV, tunaingia kwenye TV kwa njia ambayo wabongo labda hawakuwa tayari, lakini mimi naamini wabongo ukiwapelekea kitu kizuri huwa wana utayari wa kukipokea. So mwakani Watanzania wajiandae, Cheka Tu inakuwa kubwa zaidi, kwa maana ya kwamba tutakuwa mikoa yote tukiwa Dar es Salaam. Yaani tunaweza tukaanza kuwa mikoa yote tukiwa Dar es Salaam, lakini baadaye physically tutakuwa mikoa yote kwa kwenda kufanya show. Lakini kwa sasa hivi tunaanza na TV. Well, kwa mara ya kwanza kabisa kwa wachekeshaji wa nyumbani, wachekeshaji wa Tanzania, inamaanisha local content, local comedians. Tunaenda Mlimani City kwa kiingilio cha kawaida cha Mtanzania wa kawaida, shilingi 10,000 normal, lakini VIP ni shilingi 30,000. So I believe kwa Watanzania ambao wanapenda kucheka na wale ambao hawapendi kucheka, ambao wana visirani vyao, tafadhali tunaomba tuvimalize visirani vyako Mlimani City tarehe 28 mwezi huu hapa wa 12. Kuanzia mida ya saa 1 tunaanzia pale kucheka, tunamaliza pale, tunafunga kabisa mwaka. Ili ndio cheko la mwisho la mwaka. Ukicheka sasa hivi tarehe 28, ina maana umefunga mwaka vizuri na unafungua mwaka vizuri mwaka 2019. Ladies and gentlemen, my name is Coy Mzungu and this is Cheka Tu. It's big than never before.